Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kuweka neno bwana kuhusiana na hizi video za Abdukiba pamoja na Diamond Platnumz nyumbani kwa Diamond Platnumz. Yani mdogo wake na ALIKIBA kuonekana nyumbani kwa Diamond Platnumz licha ya ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz kuwa na ugomvi mkubwa sana kati yao. Kiukweli hiyo kitu imechanganya watu na mengi yameweza kuongelewa, lakini kikubwa zaidi ni watu kubi disappointed kwamba wao walikuwa nadhania bwana hili bifu ni la ukweli ukweli, lakini kumbe inavyoonekana ni kwamba hakuna serious issue, au sio? Juma Lokole bwana amekuja na kupost hiyo video kwenye akaunti yake Instagram akiwa akionyesha Abdukiba alivyofika pale nyumbani kwa Diamond Platnumz na alivyopokelewa na Diamond Platnumz kwa furaha na nini, unajua zile. Yani utadhania ni watu ambao hawana bifu kabisa. Alafu Juma Lokole tu akaja akasema kwamba kumekucha na mambo ni mobu. Anasema huku mashabiki mashavu yametushuka kama mkate wa kumimina. Sijapenda. Pia akaja akasema Juma Lokole upendagi amani, hapo unatamani vita iendelee. Anasema usishangae kesho Esma yupo Dubai na Abdukiba. Mwingine pia akaja akasema hii sijapenda. We don't want peace, we want problem always. Kwa sababu kwamba yani mimi hapa nimeshindwa kutoka kitandani nikaenda kazini. Hii raha nilionayo ya Mondi kudhalilisha wambea sijui itaniishia lini. Pia akaja akasema kwamba amka wahi, amka mai wangu uende job, watoto watalala njaa. Kwa sababu kwamba wewe endelea kulala tu, utamu ukikuzidia. Pia akaja akasema alafu na bando zinamalizia kwamba na bando zinamaliza coins, hata wangekunywa uji usiku wakalala, ila tu mama yao nikaenjoy na Mondi. Mwingine pia akaja akasema sema mashavu yametushuka wote ise. Akaja akasema ila mbona kama Abdukiba alikuwa hataki. By the way Abdukiba alikuwa hataki yeye kurekodiwa. Akaja akasema kwamba makalio yenu Simba na ALIKIBA. Kumbe mmepanga pumbavu zenu kazi kutumalizia bando zetu. Akaja akasema hujatumwa kuangalia. Anasema kwamba huo ni umbea wako. Akaja akasema na wewe pia hujatumwa usome komenti yangu, kalio yako. Akaja akasema Quavo kanikwaza sana, itabidi niwe shabiki wa Nay wa Mitego. Kwa sababu kwamba hapo Diamond Platnumz anamuona Abdukiba kama Messi. Kiufupi Abdukiba akakutana na shabiki wake ambaye ni Nasibu. Akaja akasema kwamba wanacheza kwa kuzunguka magari kama Wahindi. Akaja akasema kwamba akajisemea Juma mashavu yake amemshuka kama mkate wa kumimina. Akaja akasema kwamba hii inakaa kama ile bloodline ya WWE. Anasema kwamba anasemaje? Mwingine pia akaja akasema kwamba wamefanikiwa kusahaulisha issue ya bandari. Akaja akasema kwamba kweli kwenye jambo la mtu kaa mbali, ndo nimeelewa. Kwenye jambo la mtu kaa mbali, hapa anasema ndo nimeelewa leo. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema ana watu wamekesha kusubiri umbea, kumbe watu wanaenjoy na somo. Kwa sababu kwamba leo nimelia sana. Anasema kwamba sasa tutamcheka nani wakati sumu tulikubaliana tuwape panya sisi tu enjoy. Mwingine pia akaja akasema kwamba unyama sana. Akaja akasema kwamba yani ile issue ya Mina sio masiara ujue. Anasema huwezi sema not serious. Anasema kwamba kwa mke wa mtu. So huyu hapa anasema issue ya Amina. So ameandika Mina. Mwingine pia akaja akasema subiri Kiba hapo, atasema Quavo ameona song kwamba Quavo ameona song hii ulivyo enjoy. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje kwamba wanatuchezea akili hawa. Anasema kwamba pumbavu zao. Kwa sababu kwamba Simba na Mfalme akiamua kutrend basi Nchumali anaonekana kama swala anakatiza mbugani. Pia akaja akasema kuna yule anayevaa wigi moja kila siku anayekuwa amejifanya kuanza kumshambulia Mondi.
Kwamba hapajapita muda mrefu akapigwa na kitu kizito kichwani, akaona aibu mwenyewe. Anasema asubiri mwezi wa 8 korabo ya Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA. So hapa nadhani anamzungumzia Mange Kimambi. Akaja akasema kwamba ila ule ujumbe ulioposti Mondi Instagram ndo ushafika. Anasema kwamba hata kama ni changamsha ligi kwamba bwana Diamond Platnumz yeye anakuwa anampiga katika mshono, yani anaongea fact, anaongea vitu vya ukweli, lakini baadaye anakuja kusema oh, ni masiara sijui na nini nini, lakini ndo hivyo watu wanasema kwamba jamaa anakuwa anamuongelea ALIKIBA kwa vitu vya ukweli. Akaja akasema sijapenda jamani, mnatuchosha sisi mashabiki. Kwa sababu kwamba sasa mbona kama wanatuchanganya, kwa sababu kwamba Mbeya tumeumbuka, hawa wanapendana. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasema kwamba da subirini kwamba Sadi Brown jamani, eti da Sadi Brown ndo Sudi Brown nini? Anasema Sudi Brown ameumbuka. Mimi nilisema haya mambo tuyaache tu. Akaja akasema nimecheka sana. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na Yanga leo walikuwa uwanja upi jamani? Kwa sababu kwamba tena anaujua kabisa. Mondi anamtengenezea promo Malikia hana baya. Mwingine pia akaja akasema kwamba huu mwaka upite tu, make da sio poa. Huu mwaka upite make sio poa. Akaja akasema kwamba kuna mwamba ana mung'unya maneno, anasema nyimbo imemkataa. Kwa sababu kwamba Quavo mzinguaji sana. Kwa sababu kwamba Quavo ni mastermind wa Bongo. Mwingine pia akaja akasema Mondi hiyo verse ya Kiba haikosei, yani kaikalili kinyama. Kwa sababu kwamba kwa kweli Mondi anajua staili kabisa za sumu. Mwingine akaja akasema kwamba hapo koo limenikauka kubishana alafu nakutana na hii. Kwamba hapa koo limenikauka alafu nabishana alafu nakutana na hii, sijapenda.